Rubaba TV.
Waswahili wanasema aliyeua kwa upanga naye atakufa kwa upanga. Ndicho kilichowatokea bwana marafiki zetu wa Simba. Simba bwana waliweza kuwakomoa Yanga akamchukua Yusuf Kagoma. Ndicho kilichotokea kwa Yanga pia kuweza kuwanyang'anya Lawi. Ilikuwa hivi, klabu ya Simba mara ya kwanza kabisa bwana walifanikiwa kumsajili Lawi na kuweza kumtambulisha, na kama unakumbuka ndio ilikuwa mchezaji wao wa kwanza kabisa kumtambulisha ilikuwa ni Lawi. Baada ya hapo Coastal Union wakaja wakatoa matangazo yao na wakaja wakasema kwamba Lawi ni mchezaji wao bado, Simba inaonekana hawakuweka hela. Na kweli inaonekana Simba walitoa asilimia 75 au 25, walionekana walizingua zingua, lakini ingawa waliiweka lakini kwa kuchelewesha. Kwa hiyo Coastal Union wenyewe walichokifanya zile asilimia 75 wakaamua kurudisha kwa Simba. Simba wakasema bado ni mchezaji wao. Wakaja kuna tetesi ilivuma wakasema kwamba anatakiwa na klabu ya Gent ya Ubelgiji. Kumbe bwana hiyo klabu ya Ubelgiji bwana ni hii ya Bongo Young Africa. Young Africa nasikia wamepitia mlango wa nyuma wameweza kumchukua mchezaji. Hicho kitu ambacho kimewashtusha mashabiki na viongozi na kwenda kupeleka kesi bwana TFF kwamba klabu ya Coastal Union ya Tanga imewazunguka. Kwa mpaka sasa hivi bwana dili lipo katikati, ila asilimia 85 inaonekana Yanga watamchukua Lawi. Ni mimi France Mhiche, napatikana social media zote. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante.